Karibu mwanangu.
Kwa mwanangu, kitu ulichokifanya sio fresh. Yaani kitu ulichonifanyia sio kitu kizuri.
Vipi mwanangu?
Yaani haiwezekani wewe unajua kabisa mimi yule shemeji yako, mke wangu mimi, nimemuoa hata saba bado haijaisha. Yaani wewe unatoka na shemeji yako kweli?
Unajua mwanangu, umefika hapa, nimekukaribisha, hujaitika, hujanisalimia, fika unalalamika. Sasa kwani wewe umepata taarifa gani labda mbaya?
Nimeambiwa unatembea na shemeji yako ambayo ni mke wangu mimi. Nakumbuka kwamba nimemuoa hata siku 7 hazijaisha. Yaani nipo kwenye 7. Sema leo sijavaa tu ile kofia kibarakashe cha kumaanisha kwamba niko kwenye 7. Yaani haiwezekani wewe utembee na mke wangu, eh? Unatembea vipi na mke wangu wakati unajua wewe na wewe ni rafiki yangu damu damu kabisa.
Najua mimi ni mwanao, lakini yeye bwana, unajua shemeji yangu tumekaa, akaniambia bwana, unajua mimi kuna sehemu ambayo sidai kufika, mume wangu ananipeleka sehemu tofauti, lakini kuna sehemu ambayo natamani kufika hajanifikisha, umeona. Kwa mimi nimempeleka tu sehemu za kawaida, nimetembea naye tu nimempeleka. Mbona mambo ya kawaida tu ndugu yangu.
Sasa wewe umempeleka wapi? Kama dukani nampeleka. Sokoni nampeleka mimi. Sijui wapi nampeleka mimi. Hii buza yote nampeleka mimi. Wewe umempeleka wapi mpaka yani kwamba yani ndio iwe shida kwamba ndio umpeleke wewe kwamba mimi siwezi kumpeleka hiyo sehemu.
Yeye alisema, yeye aliniambia hivi, kuna sehemu ambayo anatamani kufika na hajafika, anaisikia kwamba alitamani ufike lakini hujamfikisha. Kwa hiyo ikabidi aniombe nifikishe ile sehemu, nikampeleka. Nimempeleka kwa Mpalange ndugu yangu.
Akamwambia umempeleka kwa Mpalange bwana.
Ndio.
Ah. Kweli wampea sio watu wazuri. Mimi nilijua bwana unanisaliti bwana, unakula shemeji yako. Kumbe umempeleka kwa Mpalange.
Mpeleka kwa Mpalange ndugu yangu. Kwani wenyewe amekwambia vipi?
Oh, rafiki yako anatembea na mkeo sijui nini. Ah. Kumbe mazao yenyewe kweli bwana, yule mke wangu mimi ni mgeni bwana. Ni mgeni.
Eh bwana.
Kwa hiyo lazima miji kama hiyo aijue, yani aijue kwamba kwa Mpalange ni wapi, wapi. Da, nashukuru sana bwana.
Haina noma ndugu yangu.
Ah, majirani hao wanatuharibia ndoa.
Ni hivyo tu. Ah.
Da, wewe siku akitaka tena kumpeleka, wewe mpeleke kwa Mpalange.
Wazoee. Haina shida ndugu yangu.
Mpeleke bwana, mitaa ijue vizuri bwana.
Sawa sawa.
Da.
Tamsaidia azoee mji.